After kazi kuwa moto chini, na ukiata utabaki chini, kya kipofu kuwa mukononi, kuchelewa kwa simba kula mchele. Bayuma mukope ni batro, bayuma mukope batabakia bakikupiga kari bila pesa yo uko yuma kuuza gari ya kikama yuma, bayuma ni batro.
Americano, tumalize basi. Tunadhani kama tutakutana tena dogo. Okay, wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, naitwa Rich Rude Rachkan. Kubali tuitikia kwamba leo tuko tunajitembeza jinsi unavyotujua kama kawaida, tuko tunatoka zetu studio kwa Ivan Pro, tunakutana na mtu mkubwa, mtu wa zamani sana, na leo ukimwona unakubali kama niko naye kwa siku ya leo. Ewa, ni mtu mkubwa Americano, mjambo kwanza.
Sari Richard, nafurahi sana kukutana na wewe na mtazamo wa wasanii. Nafurahi sana niko na mpeti yangu hapa DM Jadi.
Kabisa.
Tuna problem ndio tunakutana mimi nikuingia kwa studio nakutana na mtazamo wa wasanii tunaipenda sana.
Kabisa.
System ni Bayuma Mukopi ndio banani.
Kabisa.
Ndio nyumba mpya entre Americano na DM Jazzy.
Kabisa. Bana dogo, mjambo.
Jambo mtamazaji.
Ni salama?
Ni salama kabisa.
Unakaza kaza?
Na kaza kabisa.
Bana, leo Americano alikuwa tutambulisha wewe. Na wewe ni nani? Inabidi kwa tuambie kwanza wewe ni nani, jina, nafasi ambayo unatoka, muziki kama unafanyaga muziki gani, unatuambia kidogo.
Yaani mimi natoka hapa Bukavu. Yaani nimekutana na Americano, nimepiga Bayuma Mkope, yani nafanya kazi ya muziki kabisa.
Okay.
Yeah.
Na sijui kwa nyumba ni wapi?
Kunyuma ni hapa chini hapa mpeisaje.
Paysage.
Yeah.
Na sijui wewe na Americano mshakuwa na muda gani mnakuwa mnajuana?
Yeah, inabidi inaweza kuwa miezi 2 hivi.
Miezi 2 ndio mnakuwa mnajuana.
Ndio. Ndio.
Naam. Americano leo tutambulisha mdogo wako, sijui ni mdogo wako, sijui ni mkubwa wako, sijui ni nani. Ewa, na tutambulishe kwanza dogo, mmekutanaje kwanza?
Dogo ni dogo sana. Mpeti wangu tayari nilikutana choko na mavideo hata iko tena 5 ama 6 za video za Tubu Bujumbura.
Naam. Okay.
Mimi nafika mwa hii kilalo ya Americano huku kuko madodani.
Kabisa.
Kibidi nitile ile maboro na ile chomaka ile misumari.
Kabisa.
Niona kama sitaitilia mais wote wene tunao petit parce que niona kama iko na talent.
Naam.
Mais mimi na msoma wasanii kwa ya babishi sana.
Ndio.
Naweza wazia kama after tumalizane atakupigia akapela juu ya mtazamo wa wasanii na ache jina ya Richard.
Itakuwa baraka sana kabisa.
Ile ni kitu kikubwa parce que sitembeeke na yuma, natembea tu biko serie.
Kabisa. Naam.
Mais ile njo bale bayuma muko banani, unaona bayuma ni ba trop sana mwa vile.
Kabisa.
Bayuma yuko trop.
Americano, mimi nakumbuka tulifanyaga na interview ya mwisho wakati unatoka Rwanda.
Rwanda leo
Alikuwa anatoka Rwanda pale, alikuwa anaenda kushota lisolo ya Doze. Unaona? Lakini tuulize mpaka leo Americano hakunyage tena ama sijui.
America unakutana kama vile inakuwa tusile conseil meteo mais acha biacha presque juu unakutana kwa normal.
Iko normal.
Mais ndacha chiribo ma premise jua nini mais sabidero tunaipunguza kidogo selo conseil meteo.
Mimi ni tirbotu na vingine.
Na mingine mamusi tuko mumusi mais life ya Chicago hatuipende tena sana.
Maamuzi. Kweli.
Tumepiga sisi camouflage, ça veut dire nini 3 pieds.
Aha.
Maki hakuna kujitosha mule najua nini ni kolo patex.
Kama ni tirbo par jour Americano anaweza kunywa ngapi?
Ah, unipatie wa umwata tatu ama ine.
Tatu ama nne pale kabisa ni plafond.
Ma pale full of stop.
Kabisa.
Mais en vrai dire, mais akini yote tu ni vile, mais ça dépend tu na comportement unaweza évoluer nabyo, mais en vrai dire, tunaingia mu système ya kulamusha.
Ndio.
Unaweka mimi kilalo, il faut kilalo, il faut kupita ugari, il faut nakuona kitu mwana choo kitu gani, mimi ni legend. Il faut niko nasaidia watoto misibabanie.
Kabisa. Naam.
Juu niko na ile uwezo wa kuangusha mbingu na ardhi ya pare Mwenyezi Mungu ndio siwezi angusha. Ni system.
Kabisa.
Ndio ile.
Naam, Americano kufikia mpaka leo huko unankadiri watoto wangapi?
Mara kwa mingi, kwa mwingine kino mwingine atala uko unatupa mangoma za ajabu me angali underground parce que hayavalaka hata casque ama nini ipo mais sione kama naweza kuwa na kitu kia ajabu mais ifo napita kwa hii balance juu ya kuwe mtu wa lazima.
Kabisa.
Mais ubebe nasema bebe mais asha komala juu iko na byake ni mutana naimbaka si mutana aimbaka anaimbaka.
Na ubebe njo ngali naye kwanza sasa hivi. Yeah. Kabisa.
Mais vrai ninaona byake mais il faut kumwesha I love sema kina basami production siko pembeni yangu hapa retro mais bakina bangine sita basema jina parce que abiko na shie boto na Richard na émission ya benza vile mtazamo wa wasanii iko ya fresh na
Naam. Retro ya. Okay. Naam. Sasa il faut tusikie sasa ule mtoto mko natuambia oh, anayua oh nini oh nini.
mimi nawazia kitu mwa lazima umsikilize, mwambie anataka nini akupigie vile vile unataka.
Chungani musikie. Ngoya sasa. Dogo.
Yeah.
Tungali pamoja.
Tungali pamoja kabisa.
Americano nakutapa sana.
Yani fresh kabisa.
Lakini hapa nashie tunabidi tushuhudie sasa, tuangalie batu biko na tuona isi wajue eske dogo anakaza ama Americano uko najitapa tu. Haiko vile Americano.
Yani sio kujitapa, dogo na kaza.
Ah, okay. Twende sasa dogo.
Yani so mimi ni Dem Jazz mtani sinaga mapose, mimi sifili zile zenu stimu zenu za madozi. Nikisema niandike mimi sinaga miuchokozi. Hii mistari nazitoa toko shuda, ndo maana minapokwenda mina pup sina haraka. Nemani kwangu nitanzika na ini vita hakuna mapumziko. Nikisema niandike sina wino itamwagika. Hakuna kwangu kuwapa mistari tano na wapa kiplays na pita mwalimu Americano. Sikiza zangu nakupa zangu michano kama rap, kama stili zote za mziki naweza. Cheki gwangu mimi navumba, wananiita siku hizi mimi ni mvua wa mistari. Jua kama rafiki yangu kweli ni razi, nikisirika na waregezea na baridi. Ama vipi niongeze kwa shuhudi?
Usiongeze dogo. Dogo siongeze. Ona dogo anakuponda, si dogo. Unasikia dogo?
Me aniponde sikia pardon.
Dogo anakuponda anasema sema anakuzidi hata we.
Hata zudia baba yake, baba ni baba juu mimi natamba nagonga nafukuza ushamba. Niko nasema hivi kitu mwavi apige juu mtazamo wa wasanii nisema nini?
Atupige kadetkas kamtazama.
Dedikazi ya mtazamo na apige 4 temps tumsikie parce que yuko tembea na kichwa.
Kabisa. Kabisa. Twende sasa.
Yani so utazama wasanii na sapoti wasanii mteni kwangu kwa kuplastisa anywhere ni go. Tulisha kuchenji mengi atasira mnapokwenda, ndo maana kwetu tunataki kwa kuamini na sapoti wasanii walio chini wa majuu, ndo maana ni kwetu utazama soni yetu tufanye kabisa kama mimi ni Mobutu ama vipi ni kichenji minapokwenda minapokaza minaporapa minawameza minawacheza minajeneza cheki enzi zangu minapeka minachana, ndo maana ni mabaya sana shawameza mimi ni dragon ama vipi nichane crap nikase kabuti kama kamanda na wapa mistari za kwangu mimi si rap mimi nachapa ikibidi kwa mbiki akia Mungu ndawakaba.
Kabisa. Americano.
Yama.
Kamata mkono brother.
Tuendelee ama tuendelee? Mimi asitembee na yuma shakwambia.
Kabisa bana. Message kwa bafani sasa walikuwa wanachunga leo.
Bombay wafanye tunasema system njo bayuma mukope. Jo bayuma biko ba trop sana. Njo nyimbo ya kwanza nikiona petit bayuma mukope. Mais en vrai dire sikutazamia sana nifanye clip na RMS, pa nifanye na Sami Retro.
Okay. Retro.
Mais en vrai dire kama ikishue dimanche parce que tu tafuta ya meme souci yangu kwa nifanye na RMS sana mimi ni wangu c'est le conseil ya météo. Nataka njo Retro.
Okay, retro ndio ilikuwa fanya.
Bo mimi njo mimi nataka njo nione ma effet personnel.
Na mtafanya nyimbo ngapi na udogo?
Huyu tafasa mingi parce que uwezo iko ba manager biko.
Okay.
Mais bebe akuye tu si ulikuwa sema 19 na jishushe sana parce que hii ni kilalo siachia ko do dani na tutamsaidia.
Kabisa. Americano nipenda kidogo kama itawezekana. Nika freestyle kidogo kisha unampatia naye. Iko sasa mnafaa kwa pamoja. Unaona gani inaweza kuwezekana?
Bo tunaweza inaweza uwezekana c'est le conseil météo.
Kabisa.
Je, mesikia njo bale bayuma mukope e banani bayuma mukope
Banani bayuma mkopi. Njo bale bayuma mkopi. Banani.
Nani bayo mamukope.
Ase pastera na demissione jwa makuta sadaka.
uko yuma mukope
Kope.
Ase patika anafundishaka mariage lakini alungake.
Mamukope.
Dada acha ufala kutangaza wenzako ni cheche. Na we mama acha ufala kutangaza wenzako anjipataka mubwate. Kaka acha ujinga kudanganya mandoa. Bana kutia mugame kisha unatoka singizi. Eti mimi njo nikae sheri kisha wendo nitangaze. Nitoke na sheri wa danger kisha nishindwe muposte. Wenye wivu na fitini haki ya Mungu anatoka wayuma.
pale pale DM anasema ni réalité mais mimi nikwambia bieke bayuma mkope.
Oh, ulisema tena jina nani?
Mimi ni Dem Jazz.
Dem Jazz.
Yeah.
Ah, baraka sana. Americano, basi tumalize. Sio kulikuwa na message.
Oh, mimi sina message ya mpya tunakia na nguvu mpya. Hapana ile ya chini chini me makali tu sana ya ajabu tena kuzeki tulikuwa tusha makucha.
Kabisa.
Me bakuongea batashindwa jua nini? Hii ni bendera linjanja makali ya pilipili kanoga ndio system chungu ya batate inabarudilia jua nini?
Kabisa.
Ayezi jua ni chungu ya batate. Vile ngama mbaro mama retro nani kila kitu atutake bayuma mkope.
Kabisa. Asante.
Mwishi kama laki.
Hapana, tunamalizia hapa ndugu yangu Retro. Nadhani kwamba interview inabidi tuikatie kwanza hapa. Asante Americano, asante ndugu yangu. Asante.